Tashwishi kuhusiana jinsi mahakama ya ICC itakavyopewa usaidizi na serikali ya Kenya, hususan kuhusiana na kesi zinazowakabili washukiwa waliofadhili au kuchochea ghasia za baada ya uchaguzi mwaka wa 2007 imeanza kuibua shaka, haswa baada ya waziri wa haki na katiba Mutula Kilonzo wiki iliyopita kuitaka mahakama ya ICC kusitisha upelelezi kuhusiana na ghasia hizo.
As a country that is hostile to.
Hatua hiyo ya Mutula sasa inakashifiwa vikali na Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Kibinadamu KNCHR.
Stops the setting up of that office. The fact that Kenyans do want an ICC process. I do not know of any opinion poll that says that Kenyans have talked to the contrary. But I think this is a deliberate campaign to eventually isolate the ICC.
Our wish is the wish of the international community.
Waziri wa masuala ya kigeni Moses Wetangula akiongea nchini New York alisema serikali ya Kenya itatoa usaidizi ipasavyo kwa mahakama kuu ya ICC Hague kuendesha shughuli zake inavyopaswa humu nchini. Kwa mujibu wa KNCHR, hatua ya Mutula ni ya kuwanyima haki wahasiriwa wa ghasia za baada ya uchaguzi, kando na kuhakikisha ukweli unafichwa.
Kenya therefore still has to fulfill its essential obligations to ensure all victims get justice.
Maswali haya ndiyo yapelekea wengi kujiuliza, je, serikali ya Kenya iko na nia ya kuhakikisha washukiwa wa ghasia za baada ya uchaguzi mkuu hawaukwepi mkono wa sheria?